Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limewataka wabunge wote kuhakikisha wanapatiwa vyeti vya kuteuliwa kuwa wabunge vinavyotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kusajiliwa baada ya zoezi la kuapishwa kwa Rais mteule Dr. John Magufuli tarehe 5 mwezi huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu katibu wa Bunge John Joel amesema kwamba wabunge hao wanatakiwa kuwasili jijini Dar es Salaam kuanzia Jumatano mwezi huu ili waweze kushiriki zoezi la kuapishwa rais mteule.
Baada ya kukamilika kwa uchaguzi huu, sisi kama bunge tumeanza kuwaandaa kuwapokea, na tutawapokea mara pindi rais atakapokuwa ameliitisha bunge jipya kwa mujibu wa katiba. Ile ibara ya 91 imeweka wazi nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Tunasubiri tamko la rais la kuitisha mkutano wa kwanza wa bunge. Lakini kwa sababu shughuli za kumwapisha rais zinafanyika tarehe 5, tumeona ni bora tuwajulishe wabunge wateule kwamba wale ambao watakuwa wanafikiri au wanapenda kuhudhuria hizo sherehe za kumwapisha rais, basi wafike ofisi za bunge kuanzia tarehe 4.
Joel amesema kuwa tarehe ya kuanza kwa bunge haijafahamika, lakini kutakuwa na shughuli mbalimbali zitakazofanyika baada ya bunge hao kusajiliwa. Amezitaja baadhi ya shughuli hizo ni pamoja na wabunge kula viapo, kuthibitisha jina la waziri mkuu, uchaguzi wa spika ambapo wameviandikia vyama vya siasa vyote vyenye usajili wa kudumu waanze mchakato wa kuchagua majina ya wagombea wa nafasi ya spika wa bunge. Jeshi la polisi Zanzibar limewataka wakazi wa visiwa hivyo kuwa wavumilivu wakati taratibu za kutafuta ufumbuzi wa kisiasa ukiendelea baada ya tume ya uchaguzi Zanzibar kufuta matokeo ya uchaguzi kutokana na dosari mbalimbali zilizojitokeza katika uchaguzi huo. Kamishna wa polisi Zanzibar Hamdani Omari Makame amewaambia waandishi wa habari visiwani humo kuwa wananchi hawana sababu ya kuendeleza ushabiki na jazba miongoni mwao, mambo yanayoweza kuashiria uvunjifu wa amani. Mwandishi wetu Kulthum Ali ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Zanzibar.
Jeshi la Polisi Zanzibar limetoa tahadhari kwa wananchi wa Zanzibar kutojihusisha na vitendo vyovyote vya fujo ama uvunjifu wa amani. Hamdani Omar Makame ni kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar ambaye anafafanua vifungu kadhaa vya sheria wa waandishi wa habari na jamii kwa ujumla.
Kufanya kitendo cha uvunjifu wa amani au kufanya maandamano ama mikusanyiko ya watu isivyo halali na mengine. Ikumbuke kwamba sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ya Zanzibar kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza kinaeleza kwamba pindi watu watatu au zaidi wakikusanyika kwa lengo la kufanya kosa na kusababisha kutia hofu watu wengine na kupelekea uvunjifu wa amani, utahesabika mkusanyiko huo sio halali. Waswahili wanasema kwamba vyako vyako, lakini vikikupata vyako peke yako. Na wengine wanasema kwamba kila mchuma janga hula na wakwao. Ni vyema kipindi hiki kuhubiri amani na kuwa na subira, tukiachia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo ndiyo yenye dhamana na mamlaka ya kutangaza tarehe ya kurejea kwa uchaguzi huo na si mtu mwingine kama inavyodaiwa.
Kwa sasa Jeshi la Polisi Zanzibar kwa kushirikiana na Jeshi la Wananchi Tanzania wamekuwa wakiendelea kuimarisha ulinzi katika kisiwa kizima cha Zanzibar tangu Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilipotangaza kufuta kwa uchaguzi na matokeo yake. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.